When was the last time you called your mom? Last time umepigia mom ni lini? Unajua nyumba ilianguka.
It's been a while.
Unajua nyumba ilianguka?
Na nimekuwa nikimtumia huyo nikijua nyumba ya mama imeshatengenezwa tayari, kumbe hata hakuna.
So you believe your wife more than you believe your family?
I believed him because she was my spouse na mimi nilimpenda na nikamtegemea kabisa na roho yangu yote na I took her like everything. Mimi nilimjua ni kila kitu.
Here you are crying now. Here you are crying. Here you are crying.
And you are celebrating.
So what am I?
So are you feeling good for that?
I'm not feeling good because obviously we mbona ulitutenga kwanza?
Stacy,
Yes, brother.
tutakosana na wewe hata mimi, the way I can see this. Sababu I think the people who are supposed even to stand with me are still rebellious.
I will always stand with you.
No. Unania always, how do you tell me always?
I will always stand with you, but not the
And kila kitu I'm trying to do everything na wewe huwezi ona.
everything. What are you doing? Everything. What do you call everything?
I am paying your fucking school fee, sister.
That's your responsibility as my brother.
I didn't, mimi sikukuza.
That's my responsibility as my brother.
Do you know what's my responsibility? Is taking care of my kids. That's the only responsibility that I have.
Oh, where's the kid? Where's the kid?
Unasikiza?
Where's the kid? Where is the kid? Show me the kid.
Unfortunately, I don't even have one. Okay, have a seat.
Bravo.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you once again kwa ile support unazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo for a reason. Nasema jamani, subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu nitakuwa fresh tena zaidi. Nyuma ya kamera kama kawaida, director wangu wa power anaitwa Shingapwe, ama ukipenda umuite Ray People, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo ya ubora tena zaidi. So guys, tuko hapa sababu ya Mr. Temba, yule jamaa ambaye alikuwa maeneo ya Canada, the truck driver. Alifika pale akapata kama mke ashakuwa mke wa jamaa mwingine, ishara kwamba amekuwa na mpango wa kando, mwanzo wanaishi pamoja. Ashafika pale, sijui yupo na nani kabisa. Tufike pale tupige gumzo, kisha baadaye tujue mambo inakuwaje. Ensure ya kwamba umesubscribe, sababu kazi ambayo tunaifanya si moja na utoe moja nyingine, sivyo? Kaka, inakuwaje?
Yes. Poa poa, fresh.
Uko salama?
Kwa salama though sio sana.
Hello.
Hi.
Good morning.
Good morning.
Uko salama?
Niko sawa, kwaje?
Niko best. Acha niwekee ndugu yetu hapa sauti angalau tumpate kwa njia iliyo bora.
Thank you, thank you.
Uko salama?
Niko fresh.
Eh.
Yeah, I'm good.
Kenya ikoje?
Kenya jua ndio inawaka sana though, but I think this climate is conducive na I think I just got it at the right time.
Nice.
Yeah.
Sasa huyo ndo nani?
This is my younger sister.
Okay.
Yeah.
Naitwaje mami?
Isha Stacy.
Stacy.
Yeah.
Stacy, Stacy, Stacy. Nice to meet you, Stacy.
Pleasure is all mine.
Umekuja kuona ndugu yako?
Yeah, nimemiss, natamani kumuona sana. It's been a while. Nimekuja kumuona nimjulie hali. Nimemiss sana.
Na miss.
Kabisa.
Sasa kuna sad news amekuelezea?
Kidogo, si yote.
Si yote.
You see, my sister is always emotional. So there's some things that I can't just go deep into them, you see. So sijamuelezea everything, yeah.
Inakuwa ni ngumu kidogo. Okay.
Yeah. I just told him that I broke up with my wife, though sikumwambia under what conditions though. Yeah, but ndio tulikuwa tunajaribu kupiga gumzo hapa hivi nikimwelezea whatever happened yesterday in the airport. Yeah, that was
Malizia malizia story sasa kwake. Nipo hapa nataka kuisikiza pia mimi.
Nataka kujua mimi pia.
Shemeji yako mmoja tu, si unamjua? Nimekwambia I broke up with your in-law and yesterday, can you imagine my wife anakuja kunilaki airport na anakuja na boyfriend yake. I didn't tell you that part.
Anakuja.
Amekuja na boyfriend yake tena, and all these times kuna project ameniambia ilikuwa inafaa kufanyika nyumbani. Is there anything going on there?
There is nothing going home at home. Hakuna kitu inaendelea home.
And I just knew it. I fucked up myself yesterday. Yesterday just came to realize that I'm fucked up. Wow. Kuna project ya nyumba we were supposed to start on November last year. Pale ambapo I pumped almost 500,000 to stand the foundation ya hiyo nyumba. Foundation tu. Haya, kuna biashara fulani ambayo tulikuwa tunafaa tumefungua na yeye. Na sasa wewe pia huwezi niambia, wewe huwezi nipiga, nipigange hata simu sasa. Cheki mambo zangu zimeharibika and you're just looking there.
Bro, acha nikuulize kitu.
So what are your sister for, by the way?
Ah, acha nikuulize kitu, bro. Lastly I called you kwa unitumie pesa za upkeep shule. Did you? Did you bother? Uli mute. I called you, never picked up my call. So how can I bother about your life while you're not bothering with mine? Ulikuwa una expect aje? Kuchungie maisha yako na uchungie yangu.
So what is more important between money, funds for upkeeping you and your school fee?
Goja, bro.
I am paying your school fee full.
Oh, so because you're paying my school fees, you can't bother about my upkeep.
No, you know what? Also, you stop blame games.
I'm not blaming you.
Almost everyone is blaming me.
You're just playing a victim. You're just playing a victim here.
Indeed, I'm the real victim.
How are you the victim?
I'm the victim because I am the one who is affected with everything.
Okay.
And I thought you could even be on my side.
Okay.
Fuck.
When was the last time you called your mom? Last time umepigia mom ni lini? Unajua nyumba ilianguka?
It's been a while.
Unajua nyumba ilianguka?
Na nimekuwa nikimtumia huyo nikijua nyumba ya mama imeshatengenezwa tayari.
So you believe your wife more than you believe your family?
Kumbe hata hakuna. I believed him because she was my spouse na mimi nilimpenda na nikamtegemea kabisa na roho yangu yote na I took her like everything. Mimi nilimjua ni kila kitu.
Here you are crying now. Here you are crying. Here you are crying.
And you are celebrating.
So what am I?
So are you feeling good for that?
I'm not feeling good because obviously wewe mbona ulitutenga kwanza?
Si kutenga mtu.
Ukashughulika na bibi yako ukasahau na watu wa kwenyu. Ungekuwa unashughulika na sisi.
How do you say that I tenga you? You all wewe pia unaongea kama mke wa Lutu wewe. How dare you? I'm paying your school fees.
How dare me?
I always send you money nini.
K.
So the only reason as to why you are getting so much emotional with me ni sababu sikukwenda kutumia sikukutumia pesa only for
Shida si mimi. Shida si mimi sana, shida ni mamako nyumbani. Nyumba imeshaanguka, anakaa kwa nyumba nusu. Huko Canada mwenyewe bibi yako anajenga kwingine, si ndio? Hiyo ndio furaha yako.
Okay, it was my fault.
Thank you for admitting your mistakes. So what's your plan next?
Let's just leave it like that. I don't know.
You got no plans?
I think whatever we're going to do right now, I'm going to find a way tutajengea mom because I am not so stupid also. So mimi nilikuwa namtumia pesa yote nini.
You are talking. You are talking. You are talking. That's why you're my brother.
Though it's going to take a while before I heal again. That woman fucked all my life.
Healing takes process.
I'm fucked up right now.
You're fucked up so badly.
And I'm feeling it.
So badly. You're fucked totally. No.
Beshte yangu alikuwa jana when I arrived at the airport. He saw everything. And I wonder what the reason you didn't even, what the fuck do you think? Wewe mwenyewe hata hukukua.
Did you call me? Ulipiga? Umenipigia simu lini?
In our family WhatsApp group, everyone knew that I was supposed to come and I was to arrive in the evening, saa 12, 6.
There is a difference between a WhatsApp group and calling your sister to inform her that you are coming back to Kenya. Okay?
You know what I came to realize? There is no one who will always stand with me. And that's how a man's life is tough.
You have to be a man.
Maisha yangu itakuwa ngumu hivyo kwa sababu sasa kumbe hakuna mtu anasomanga na mwanaume. Mwanaume anasomea peke yake.
No.
So just because I didn't call you, you didn't come.
I'll always be your sister. Did you inform me?
Everyone knew.
WhatsApp group, it's for everyone.
I am a busy man.
Your cousin, your whatever.
Niko busy.
Oh, wow.
You see?
You're busy but you can call your wife to tell her that you're coming back to Kenya. Si ndio?
I told her 3 days ago.
Lakini kupigia sister yako huwezi piga simu ambie unakuja.
No, sister yangu ananipigianga simu yeye.
You deserve that. Because even when I call you, you don't pick up my call. So what do you expect? I keep simping on you.
Stacy,
Yes, brother.
tutakosana na wewe hata mimi, the way I can see this. Sababu I think the people who are supposed even to stand with me are still rebellious.
I will always stand with you.
No.
I will always stand with you, but not the
Always, how do you tell me always? And kila kitu I'm trying to do everything na wewe huwezi ona.
everything. What are you doing? Everything. What do you call everything?
I am paying your fucking school fee, sister.
That's your responsibility as my brother.
I didn't Mimi sikukuzaa.
That's my responsibility as my brother.
Do you know what's my responsibility? Is taking care of my kids. That's the only responsibility that I have.
Oh, where's the kid? Where's the kid?
Unasikiza?
Where's the kid? Where is the kid? Show me the kid.
Unfortunately, I don't even have one. Okay, have a seat.
Bravo. Thank you.
You see, you are not my responsibility. Who told you that I'm your responsibility?
Okay. Whatever.
You are not my responsibility.
Whatever. But you have to take care of me. It's a yes or no answer. Do you?
Let me tell you something. Not even mom is my responsibility. In fact, I am mom's responsibility.
Wow.
No, not mom is my responsibility. Eh?
You know what?
Are you getting my point?
No, you know what? You know what happened to you? You deserve it. You deserve it. You do.
Did I give birth to you?
I know you didn't.
Am I your parent?
Never.
You're my sister.
Yeah.
The only person that is your responsibility to is your parent.
Okay.
So whatever I'm doing, I'm helping you people, and you are fucking joking around here, not even caring.
So you want to call us beggars? You want to call us beggars?
Bro, Mr. Temba, kuna mambo unaona hayako vizuri kwenye familia yako, sababu nasikia dadako Stacy anasema kwamba labda kuna vile ambavyo ulikuwa unawajibika sehemu nyingine pale kwa bibi yako, lakini kwenu familia ya kwanza ulikuwa umeisahau kabisa.
Yes.
So I'm also worried kama ni kweli vile ambavyo anasema nyumba ya mzazi wako imeanguka sehemu moja. Najua sijaamini hilo.
Since I arrived yesterday, I've not even gone home. Because you see,
But are you certain that jambo kama hilo limefanyika?
ndiye ameniambia hivi leo,
Ama nyumba labda ambayo ulikuwa nayo ilikuwa
ameniambia leo, you see, my mom's house ilikuwa ya matope, and I sent money to that lady mwenye tume break up na yeye sasa. Ili I make sure that that house is being repaired. In fact, not even being repaired. Ile house ilikuwa inafaa kukua dismantled, itolewe na jengwe mpya ya mawe, permanent.
Ya mamako mzazi.
You see, yeah. And I sent money. My own house was supposed to be built. Unasikiza? And the last time nilimtumia 500,000 shillings to start foundation. That was for me.
Ulikuwa umetumia bibi yako Stella.
Knowing that my mother, yeah. I sent Stella 500,000 last time. And I sent Stella money 3 times so that she can make sure that nyumba ya mama yangu imesimama. Akaniambia sawa ndio hii. Na nikatumiwa picha. Kumbe hii picha, I don't know where she got that picture.
Oh, so kuna picha.
Yeah, I was given, you see, it's here. Let me show you. This one. This is a picture of a house which is not even there. Ghost house. You see?
Maajabu. But mbona hukuwaiuliza dadako, labda umpigie simu muulize kuna pesa fulani ilikuwa nimetuma, vipi maendeleo yapo nyumbani?
Dada yangu, I didn't, okay, it's a good question though. I didn't want to distract my sister because she's in school, yeah.
Sababu ya masomo.
And even right now anakasirika na mimi though, lakini namunderstand, she's still young, and then
Wewe ndo first born.
I'm the firstborn and mimi ndio macho ya hiyo familia. Nasikiza. Baba yetu alifariki, hatuna baba. Father died almost 15 years ago. Yeah, while she was still young.
I understand. Ile situation ambayo dada yako yupo kwa sasa hivi ni ya machungu tu. Sababu gani? Anasema ulikuwa unatuma school fees lakini kushughulika mambo na upkeep haukuwa unafanya hilo, na wewe ndo macho ya familia.
But let me just ask you something. You see, I'm just human, you know? I send money to do some projects of which I've been blackmailed. Hadi nimeoshwa hizo. Nimtumie school fee yake. I send money kidogo kidogo ile ya mom. Haya, mabeshte zangu pia wako huku, wengine ambao walikuwa wananiambia, "Bro, when you go up there usitusahau." I'm dealing with a lot. School fee imeshalipwa. Hata hao ni binadamu, wanafaa kutafuta pesa zingine huku chini. Upkeep, what is upkeep? I'm paying everything. So upkeep, what? No. I can't even agree to that statement. No. I am just one human and I'm dealing with a lot. You see? And human also have got error. Saa ingine naweza kosa hata kumtumia. Yeah. I'm human, nakosa na si eti nimekataa. Saa ingine naweza sahau.
You see?
Mambo kama hayo unajua yamekuwa yakifanyika. Wewe si umekuwa fan wangu for quite a long time. Umeona shughuli ambazo tumekuwa tukishughulikia, sivyo?
Yeah, and that's why I called you yesterday.
Stacy, naelewa situation yenu sasa hivi. Naona uko na hasira, sivyo? But umesema ulikuwa unapigia ndugu yako simu hakuwa anaichukua.
Hashiki. Hashiki.
Na hiyo jambo
Ukimtext a reply na blue tick. Meaning he's just ignoring you.
But unajua sometimes naweza mtetea, unajua time difference pale ya Canada na Kenya ni different. Unaweza kuwa unampigia wakati ambapo labda amelala.
But akiona
You see, when I'm at work, you are not allowed to have your personal phone. Nilikwambia mimi naendesha trailer na wakati naenda kazi simu zangu zote naacha kwa nyumba. You are given a device which is also a phone and you can't not call, use it to call anyone. You are just use it for GPRS only. And that's the only thing gadget that you are supposed to be carrying with you. So is it, na nikitoka I can go, I go different places. Yeah? I travel different countries. Naweza rudi hata baada ya wiki 3 kwa nyumba ndio nichukue simu yangu tena ndio nianze kuongea ama hata baada ya miezi kadhaa. So whatever she's talking about, whether she's worked up, ni sawa, I always do my best.
Stella, tuko hapa sababu ya kusaidia ndugu yako. Sawa sawa? Usije ukamwekea lawama sababu najua makosa ni kwa mwanadamu, si kwa ng'ombe, si kwa mbuzi, si kwa umbwa, sivyo? Yeye anajua vile kazi inafanyika. Ila before tufikie pale, unajua lazima nipe mwelekeo, niambie bro, hapa penye imefikia mazungumzo kati yangu na the former wife hayaendani vizuri. Fanya hili na lile, na niko sure atapata haki yake. Let me talk to my fans. Give me a minute.
Thank you, thank you.
Meanwhile, tukingoja Stella na bwanake Lewis. Right? So guys, natumai kwamba vile ambavyo tunaona jamani, kama alikuwa amechanganyikiwa kabisa kwenye kazi yake. Kwa nasema hivyo, number 1, nyumbani kwao nasikia nyumba ya mamake ilikuwa imebomoka. Nambari ya pili, yeye ndiye macho ya familia. Nambari 3, dadake alikuwa analipiwa karo, ila pesa ya kumtunza haikuwa. Sasa tutasemaje? Lazima tusaidie ndugu yetu kwa njia moja ama nyingine, kisha baadaye tujue mambo yanakuwaje. Keep on subscribing at Brighton Thee PL, tufike 200,000 subscribers, halafu nitakuwa fresh tena zaidi. Wakifika tu hivi, tunaendelea na kazi ya kufuatilia tujue vile ambavyo Mr. Temba atapata usaidizi. Until next time in the next video, bye bye.